Salama sana. Sorry. Kanipa kidogo salama.
Hey, ma'am.
Ah, karibuni.
Wazee wetu hatuwezi keti kama hamjatuambia.
Kijana mzuri sana, anaelewa mila za kwetu, eh?
Eh.
Yes, ubarikiwe sana, unajua kufuata mila ni kitu mzuri. So unaweza keti.
Tuwe. Oh.
Wekea watu chai. Karibuni. Tukule kwanza ndio tuongee. Karibuni sana. Sasa hapa ndio kwetu. Huyu ndio mwenye nyumba. Mjisikie nyumbani.
Joto kidogo lakini ni kawaida ya huku tu. Yes.
Hapa maji hupotea sana.
Hapana, tuko na borehole.
Asante.
Wazee wangu, ningeomba tuombee hii chai kwanza kabla tuikunywe. Mungu Baba, tunashukuru.
Amen.
Umefanya vizuri sana kukuja. Na nafikiria lazima tujuane, si ndio?
So mama, hawa ni marafiki zangu na fiance. So watajiintroduce.
Okay. Kwa majina naitwa Njoroge. Mimi ni rafiki ya NJUGUSH. Nafanya kazi na UN. Niko situated huko Norway.
Wow.
Lakini niko na biashara nyingi huku. Ndio maana nimekuja kuziangalia. Na pia nimeona tukuje.
Karibu sana.
Pia Norway kuna baridi mingi sana huko.
Kuna baridi actually sasa ni wakati wa winter. But tushazoea. Yeah.
Tutatembea.
Hili nasemanga mtu hawezi zoea snow. Najua umezaliwa huku kwa jua. Hiyo ingine ni kielele huku kujifanya ati umezoea snow. So niseme kwa majina naitwa NJUGUSH na pengine mnaweza kuwa nanijua. Mama yangu alikuwa evangelist wa PCEA wakati sasa Delhi Parish. Kwetu ni Rothegete. Unaona Rothegete, okay, kuna ile barabara kitambo ilikuwa ya kwenda Deia. Kwenda Deia ng'ombe. Sasa hiyo barabara imetokea Mutarakwa na by the way iliwekwa lami huko shamba hazigusiki. So imetokea Mutarakwa na ndio imeenda Kabete. Kazunguka ikashikana na Southern Bypass. So unaweza toka leo, unaweza toka Mai Mahiu upite Mutarakwa Deia, utoke hivyo Southern Bypass, uende Utawala, uende Kamulu, upite sasa ukiwa Kamulu unaweza pita na hiyo barabara ikutolee utoke Machakos na nyuma. So kwa hayo mamangu alikuwa ni anafanya disciple, anafanya evangelism kwa kanisa ya PCEA wakati Delhi Parish ilikuwa katika Kabete Parish. Unajua kabla ipasuliwe. Okay. Kazi yangu nafanya na Ministry of Environment under the stewardship of the county government of Kiambu. I am in charge of environmental management, sana sana side ya disaster management. Tunaokotanga takataka. Tunajitanga taka safi. It's very interesting. Taka, like taka safi, like we want clean taka safi, and also tuna recycle inakuwa taka safi. Taka taka taka. Aga ni kaimbo tunaendaga tukiimba tukirusha nini kwa maroli. Msidharau hiyo kazi. Saa hii imenipatia niko na gorofa kama 4. Yeah. Na watu hawaaminingi niko na gorofa 4 zile naokotanga takataka. So ukihesabu kila nyumba inakupatia, kila mtu anakupatia 100, si ndio? Kila mwezi. Hata hakuna haja ati utoke hapa uchukue visa uende Norway, sababu kama kila mwezi napata 100 kwa kila nyumba. Kama niko na nyumba 100, tufanye tu hesabu rahisi, nyumba 100 na waokote takataka ya 100, sio ni 100,000 untaxed. Alafu sasa hiyo ni mwezi moja, tuko Januari, bado hatujagonga Februari, times 12, 12 million. So ni kazi ambayo nimejijenga sana. Watu wengi wanaidharau, unaona watu na masuti, kumbe hawana kitu. Lakini sasa mimi nikaona nijitolee, hiyo ni informal sector. Hata naweza kuambia Norway hiyo ndio iko na pesa. So zaidi ya hayo, naitwa NJUGUSH.
So, yeah, mom, this is my fiance. Na ameniproposia by the way.
Fiancé, like C.
Okay. What an introduction, eh? A powerful introduction, yeah?
Yeah, I know. Inakuwa gani? Yeah.
Kazi ni kazi.
Anyway, you said your name was Njoroge? Yes. Norway nasikia ke mambo ya education iko free, health ni mzuri.
It's a good place. Transportation it's good, education nini mpaka mtoto akizaliwa anawekwa direct kwa kadi. So, but at the end of the day we say home is the best, east or west. Ndio maana hatuwezi enda kukaa huko, bado lazima turudi.
Juu unajua hata huko nje hawakuli chakula mzuri, hata kuku zao ni za sindano. Na shida nikisema hivyo, but anyway, to each their own. Huko ate usione ate huko watu wameenda kusaidika.
Sasa ni kama pesa ngapi hivi kwenda huko sasa saa hizi?
Ah, it's a lot of money. Ah, but it's affordable.
Oh. Okay.
But mi sema hizo pesa heri mshike mweke kaduka. Juu huko tax mnalia hapa. Huko tax unapataga wameongeza. Kama saa hii anaweza kuambia analipa tax ya nyumba tu, nyumba analipa. Yaani tax mpaka ya takataka. Wanalipa nyingi. Naona sasa takataka hapa tunaokota tu na 100.
Utaongelesha msichana yako. Inafaa tu.
Hata nilikuwa namwambia tu organize vile tunaweza enda Norway na mrembo. Jiza ajionee huko. Hey.
Wazazi wako wako wazima?
Wazazi wangu wako wazima kabisa. Yeah.
Tuseme asante, tumeshukuru kwa vile mmetushika mkono na mkatukubalia hata na unyonge wetu na udhaifu wetu na snow zetu, na tunasema ya kwamba tutaweza kurudi na kushukuru kwa vile mmetupokea na kutuheshimisha na kutukubalia. So tutarudi na wazee katika kikao hiki in a broader event ambayo tutakuja na jeshi yangu yote ya taka safi. Size 8 ndio kihanya. Ah, sama.
Yes.
Thank you. Tumeshukuru.
Ma'am, tunashukuru sana kutukaribisha. Ah, tungekosa kitu kidogo cha kuachia. Asante mama.
Ah, yes.
Haya, asante.
Njoroge, ukifika nyumbani usalimie wazazi wako sana, walikulea vizuri sana. Tutatembea, waambie tutatembea.
Mamake hata aliwachia, ilikuwa form 3, aliwachia form 3, but
Asante kwa kututembelea.
Anko yake mnaweza mjua alikuwa kansula ile wakati enzi ilikuwa inaitwa kansula. Sasa hii after kukuja MCA wakamnyima. Na alikuwa ametoa pesa.
Naona ilimsaidia at least kaenda Norway ako akafanya vitu za maana kidogo.
Lakini anko yake sasa hii anaweka nguruwe. Anaweka nguruwe ako na ndume ya nguruwe anapeana.
Let me see them off.
Can never be my uncle. Anapeana ndume ya nguruwe.
3 days later.
Unajua karibu nikuwe late to be admitted to the bar.
Ni unyamaze ama utolewe.
He's my lawyer, Your Honor.
Ni honor, ni Mkamba.
Your client is in court for violating the Traffic Offences Act.
Your Honor, mi vile naweza sema. Your Honor, to talking the truth, my client was late and she was alikuwa anaendesha. Alikuwa sick and tired of kuendesha kwa traffic.
Do you have evidence to prove what you're talking about?
Well, kusema ukweli kile naweza sema aki can cheat can die. Ile mbio alikuwa anaenda hata huwezi linganisha na kama last Saturday. Tulikuwa tunatoka nini Makoyo, alikuwa amebeba bangi.
Yeye ubeba bangi.
Ah, ah, mzee.
Sikia hiki. Ah,
Mzee unachoma.
No, Your Honor, I'm not nini. Nasema for example. Your Honor alikuwa anaenda hospitali, anakimbia anasumbuliwa na mwili. Si unaelewa? Anasumbuliwa na mwili.
Uko na thibitisho ama hauna?
Thibitisho hatuna. Hiyo na ama uko nayo? Najitetea. Hiyo thibitisho hatukuambiwa tubebe. But next time tutajirecord aki overspeed, she'll make sure to record. Huwa ana insta story poa sana akiendesha gari. Unaonanga we are the chosen akiwa anaendesha gari, so she will do that.
Unachoma.
Na kutetea. Tuhukumu sasa.
This court finds you guilty. Utatumikia kifungo cha miezi 3 ili iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia kama yako.
Oi, aki hapana. Aki niko na katoto kadogo.
Akiwoishe, mwachili akiwoishe your Honor, akiwoiye.
Aki Wewe si wewe uliniambia umesomea law.
Akiwoiye, nilisema law, primary na secondary.
Sasa hizi ni gani?
Unajua law?
Case adjourned.
Oi, madam. Oi, tafadhali.
Wacha tu nijitetee kiasi.
Aki woye.
Woi, Aki.
Aki woye. We alafu utanikumbuka kunitag Instagram vile tuliongea. Unajua hanilipi? Ananitag Instagram, shout out. At your lawyer, at your, oh sorry. Sasa utanitag? This guy.